Kaunda ambako inapatikana klabu na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africa, na nimekuja hapa kwa lengo moja tu la kutazama maendeleo ya ujenzi wa uwanja baada ya kutia saini ya ujenzi wa uwanja huu ambao uwanja wa kisasa utakuwa hapa Kaunda Jangwani. Hivi sasa hapa bado vitu mbalimbali vinaendelea, lakini kikubwa zaidi ni kifusi ambacho kimeshamwagwa hapa na uongozi wa Young African kuelekea katika ujenzi wa uwanja mpya na uwanja wa kisasa hapa Kaunda. Hapa ndipo ambapo Nonda Shaban amecheza hapa, mtazamaji. Nonda Shaban amecheza hapa, lakini wakina Sergio Chambua wamecheza hapa, Ali Mayai Tembele wamecheza hapa. Sasa hapa ndipo ambapo utakwenda kujengwa uwanja wa kisasa kabisa, ambapo itakuwa ni miongoni mwa klabu ya kwanza kuwa na uwanja bora na uwanja wa kisasa. Mtazamaji wa Beca Online TV, nini ambacho tunakwenda kukizungumza hapa? Endelea kutufuatilia mpaka tamati hapa. Naungana na Hamis Makoa hapa, mlinda mlango wa akiba, kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Bwana, hapa ndipo ambapo historia iliandikwa kwa Nonda Shaban, Mkongomani ambaye mpaka hivi sasa Young African wanatembelea.
Wanajivunia.
Yes, ndio.
Nonda bado mpaka kesho kuna baadhi ya watu wanaamini Nonda Shabani alikuwa ni Mtanzania, lakini asili yake ni Kongoman ama ni Mkongoman, alikuwa anatoka Zaire zamani, kwa sasa hivi ni Congo DR, sio? Na hata hivi juzi juzi amejaribu kugombea urais wa shirikisho la soka nchini Congo. Kwa hiyo amepita hapa, ma legends wengi wamepita hapa wakicheza mpira, wakijivunia hapa. Unajua zamani palikuwa ni sehemu fulani ya kihistoria sana, yani kiasi ambacho Jangwani ndo palikuwa kila kitu. Hata watu kutoka vilabu mbalimbali, sijui Nyota Nyekundu, sijui Cosmo, vilabu mbalimbali ambavyo vilikuwa vina maskani yao hapa Kariakoo, walikuwa wanakuja hapa Jangwani. Hapa ndipo habari za mjini zilikuwa zinapatikana hapa. Kwa sasa hivi mnasema ubuyu, yani habari zote ubuyu wote ulikuwa unapatikana hapa, yani huwezi kupata simu yoyote.
Wote. Ukitaka kuja kuwaona kina Said Marudi SMG, wakina Sergio Chambua, wakina Ali Mayai, Yusuf Tembele, hapa ambako tumesimama ndipo ambako walikopo hapa.
Yes, ndio. Kitovu. Kitovu unaposema Jangwani, kitovu ndio hapa bana. Kwa hiyo ili eneo ni kubwa bana, lina legacy, limeacha alama kubwa sana.
Watoto 2000 hawawezi kuelewa legacy ambayo inapatikana hapa.
Wenyewe wanajua tu uwanja unajengwa Jangwani, lakini kwa wanaojua Jangwani wanajua nini maana ya Kaunda.
Unaweza kusema kwamba Young African hawajatupa kitovu chao mbali. Wameamua tu hapa ambako walikitupa kitovu chao tangia timu imeasisiwa, na hapa hapa wawekeze kujenga uwanja mpya.
Tena ni kitu sahihi kabisa kabisa. Kama hii project itakuwa ina macho, kwa maana ya kwamba hii project itakuwa inaona, hii project kama itakuwa ina masikio itakuwa inasikia, hii project kama itakuwa ina mdomo na kuzungumza, basi project ni moja bonge moja la project, kwa sababu kwanza ni uhalisia halisi. Uwanja ulipo na Jangwani makao makuu, yani ni pua na mdomo.
Na mdomo.
Kwa hiyo tafsiri halisi ya Yanga HQ itakuwa ni hapa, yani uwanja unapatikana hapa, na unajua uwanja ukijengwa, ili jengo pia kidogo la Jangwani litaondokana na mzigo wa ofisi. Kwa hiyo Yanga wanaweza wakatoa baadhi ya vitengo vyao wakaleta vitengo vingine kwenye vya kitaasisi kwenye uwanja, kwa sababu uwanja lazima utakuwa una sehemu za kibiashara, maframe na nini, maofisi. Kwa hiyo kama ramani yao inaonyesha, kwa hiyo itapokea mzigo kutoka kwenye jengo la HQ ambalo tunaliona sasa hivi tumelizoea, na maana taasisi nyingine, department zingine zitakuwepo ulipo uwanja, ambapo hapo ndo mechi zinapigwa na baadhi ya ofisi zitakuwa hapo.
Kama ambavyo ramani yao inaonyesha.
Kwa hiyo safi sana, bonge la project kama litakuwa lina macho lakini.
Umesema kama litakuwa lina macho. Kuna wengine wanazungumza uwanja huu kuhusiana na pia kama usiasa wanaouweka ndani katika swala zima. Tunafahamu kwamba Young African wanaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Young African wanawania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Young African tayari wameshaukosa ubingwa wa CRDB. Kwa upande wako, hichi ambacho kinazungumzwa kama pia wanaotumia ujenzi wa uwanja kama issue ya kisiasa ya mpira, we kwa upande wako kama mchambuzi, mdau wa soka, legend, unalionaje hili?
Kwanza kuna tofauti kubwa sana kati ya Simba na Yanga, huo ndio ukweli. Simba linapotokea jambo la kuiathiri club Upepo mbaya utapita mpaka utapotea. Na linapokuja jambo jema kwa maslahi ya club litatrendi mpaka litakapopotea. Kwa hiyo Simba wana vipindi viwili. Kuna wakati unaona Simba mbovu, si unajua ile. Chochote kinachotokea kibaya kwa ajili ya klabu ya Simba ni kwamba unaona kabisa jinsi gani ambavyo wanaacha upepo uje na upepo upite.
Pite.
Imekuwa ni tofauti kwa Yanga. Yanga hawataki timu yao izungumzwe kwa ubaya hata kidogo.
Sahihi.
Yaani Yanga watajitahidi kwa hali yoyote, yani liwake jua, inyeshe mvua, watajitahidi kuchunga brand yao wanavyoweza wao, kwa sababu unaona kwa mfano sasa hivi Yanga ametolewa kwenye michuano ya CRDB Federation Cup. Hii story mashabiki wa Yanga hawataki kuisikia.
Sahihi.
Na hata baadhi ya viongozi wa Yanga kwa ufupi nao hawataki kuisikia.
Kuisikia.
Na wala unapokuja hapa Jangwani nyakati kama hizi za jana, leo na kesho, usije ovyo ovyo unapiga hizi story za Yanga kutolewa. Unaweza ukajikuta wewe ndio unatolewa hapa hata kwa vibao na maneno makali. Hawataki timu yao izungumzwe vibaya, lakini Yanga itapofanya vizuri, ikanunua basi, itafanya jambo lolote zuri la kihistoria.